Mtazamaji wa Original East Media, karibu niweze kukuhabarisha, kuburudisha pamoja na kuelimisha kupitia channel yetu hii ya Original East Media. Kikubwa fanya kusubscribe kama bado hujasubscribe channel yetu ili uweze kuwa kwanza kuangalia kile ambacho kinauploadiwa kila siku. Mimi naitwa Aryan Simba. Leo nitakuwa na mchanganyiko wa stories mbalimbali ambazo zimeweza kutrendi katika siku ya leo. Na story ya kwanza inahusiana na Rose Ndauka, huyu msanii wa filamu kujifungua mtoto wa kiume siku ya birthday yake, ambapo tukumbuke jana ambayo ilikuwa ni tarehe ya 7 mwezi wa 10, msanii huyo wa filamu alikuwa akisherehekea siku yake ya kuzaliwa. Lakini good news ni kuwa msanii huyo ambaye amefunga ndoa mapema mwaka huu aliweza kujifungua mtoto wake wa pili na wa kwanza katika ndoa yake katika siku hiyo hiyo ya kuzaliwa. Taarifa za mwigizaji huyo kupata mtoto wa kiume zimewekwa wazi na ndugu wa karibu wa Rose Ndauka, Ngelika, ambaye pia ni mwigizaji, kwa kuposti picha na ujumbe wa kumpongeza katika siku yake hiyo muhimu na pia kwa kupata mtoto. Ujumbe alioandika Ngelika katika Instagram page yake, aliandika kwamba anampenda dada yake kwa sababu ni mtu simple na wa ajabu na hafikirii ipo siku ataishi bila yeye. Baada hapo akaandika hivi, happy birthday to you and your newborn baby boy. Yani akimuishi birthday Rose Ndauka na mtoto wake mpya wa kiume. Anakumbuka kuwa aliwishi Rose Ndauka kuzaa mtoto wa kiume katika birthday yake na hatimaye yametimia. Na akamaliza kwa kusema Team Blue tumeshinda utabiri kwa kweli. Too many years of love, happiness, success and peace. Amemalizia hivyo. Hiyo ndo story kuhusiana na msanii wa filamu Rose Ndauka kujifungua mtoto wa kiume. Story nyingine inahusiana na CEO wa Konde Music Worldwide, Konde Boy Harmonize, kutangaza kuachia wimbo mpya kabla ya mwezi huu wa 10 kuisha. Wakati tunasubiri albamu yake ya High School inayotarajiwa kutoka mwezi ujao, Harmonize ametangaza kuachia ngoma yake mpya kabla ya mwezi huu wa 10 kumalizika. Ikumbuka kuwa mpaka sasa Harmonize ameachia albamu yake ya Afro East yenye nyimbo 18, huku akitegemea kuachia albamu nyingine, na ngoma yake inayofanya vizuri kwa sasa ni ngoma ile ya Jeshi. Amethibitisha hilo kupitia Instagram story yake kwa kuanza kuandika hivi, I just recorded another smash hit I'm dropping this month, akiwa na maana amerekodi nyimbo mpya na anatarajia kuiachia mwezi huu. Ameandika pia my next single, hakuna atakayeweza vumilia kukaa chini bila kucheza, hakuna itakayemshinda kuimba, kuanzia kijana, bibi, babu, mtoto, mama, shangazi, mjomba. Are you ready? Anatutisha hivyo kwamba hakuna yote atakayeshindwa kucheza wala kuimba. Bana, anamalizia next song. Hii inaonyesha kwamba tegemee track mpya, nyimbo mpya kutoka kwa Konde Boy, ambapo mpaka sasa anatamba na ngoma yake ya Jeshi, huku mmoja kati ya wasanii wake Ibra yeye akitamba na ngoma ya Nitasubiri. Tukiachana na story hiyo, mwigizaji wa filamu nchini Tanzania Wema Sepetu ametangazwa kuwania tuzo za Hollywood and African Prestigious Awards hapa Awards zinazotarajiwa kutolewa nchini Marekani Oktoba 16 ya mwaka huu. Wema Sepetu ametajwa kwenye kipengele cha Best Leading Actress in an Africa TV Series. Tuzo hizo zinatolewa msimu wa 4 mfululizo, ambapo hujumuisha sekta mbalimbali za biashara, muziki, filamu, teknolojia na kadhalika. Sambamba na hivyo, mwanamama Zari the Boss Lady atakuwa mshereheshaji mdogo, yani co-host katika utolewaji wa tuzo hizo mnamo tarehe 16 ya mwezi huu wa 10. Hizo ndo story ambazo kitaifa tunazo hii leo. Lakini tukielekea kimataifa, mtaa wa muziki nchini Nigeria Davido amekuwa msanii pekee kutoka Afrika aliyepata nafasi ya kushiriki katika albamu mpya ya Back Home ya mkali wa muziki wa R&B kutoka Marekani Trey Songz, ambayo inatarajiwa kuachiwa hivi karibuni, na yenyewe ina ngoma 22, ambapo katika ngoma hizo ngoma ya 14 inaitwa Sleepless Night. Trey Songz amemshirikisha Davido kutoka nchini Nigeria. Hizo ndo story ambazo tuko nazo hii leo ndani ya channel yetu ya Original East Media. Nikimalizia bana, unaambiwa kuridhika na kidogo sio kwamba hutaki kikubwa. Unajua ni maneno ya nani? Msanii Nikki wa Pili ameandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kuwa kuridhika Na kidogo sio kwamba hutaki kikubwa, bali ni kutambua kuwa kikubwa ni mkusanyiko wa vidogo vingi. Kwa hiyo uko kwenye mstari sahihi. Huna haja ya kujipa stresi na vikubwa ambavyo sio vyako na sio muda wako. Hayo ni maneno ya Nikki wa Pili aliyoandika huko nchini Twitter, katika mtandao wa kijamii wa Twitter. Bana, tunaporidhika na vidogo sio kwamba hatutaki vikubwa, bali tunatambua kwamba kile kikubwa ni mkusanyiko wa vidogo vingi. Kwa hiyo tupo katika mstari. Mimi nimemaliza kwa staili hiyo. Mimi naitwa Arian Simba. Endelea kusubscribe, comment, kulike pamoja na kushare channel yetu ya Original East Media. Ciao.